Jeshi la polisi mkoani Mbeya linamshikilia mtumishi wa zamani wa wakala wa bima za magari Abraham Obedi, mkazi wa Isanga, aliyekutwa na takriban mihuri 66 ya idara mbalimbali za serikali. Kukamatwa kwake kumethibitishwa na kamanda wa polisi mkoani Mbeya Ulrich Matei, ambaye amewaambia waandishi wa habari kuwa walimkamata mtuhumiwa huyo Disemba 31 mwaka jana katika maeneo ya Sokoine, kata ya Mbeya, baada ya polisi kupata taarifa na kisha kufanya msako mkali na kumtia nguvuni. Kamanda Matei amesema wanatarajia kumfikisha mahakamani mtuhumiwa huyo muda wowote kuanzia sasa.
Miaka 55 tukamkuta ametengeneza mihuri mbalimbali zaidi ya 66 ikiwepo mihuri ya benki, lakini pia kuna mihuri ya benki NMB, kuna muhuri wa Access Bank ya Mbeya, lakini kuna muhuri pia wa Kanisa Katoliki la Mbeya, kuna muhuri wa mkuu wa polisi wa wilaya ya Mbeya, yaani na mihuri mbalimbali kama mnavyoiona kwenye meza. Hii ameitengeneza akiwa na maana kwamba atatengeneza dokumenti za kufoji, halafu baadaye atazigonga muhuri huu, halafu hizo dokumenti nayo ikatumika vibaya. Kwa hiyo baada ya kumkamata tumempekua tukamkuta na mihuri hiyo, anashikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Lakini sambamba na hilo pia amekutwa na mihuri ya mamlaka ya mapato nchini, ikiwa inaonyesha pia kwamba watu wamelipa mapato. Kwa hiyo anaweza akatumia pia dokumenti hizi kuweza kusema fulani kalipa mapato, na watu wakaona ile document wakaridhia kwamba amelipa, kumbe hajalipa, ni wizi tu wa mapato ya serikali. Sasa huyu uchunguzi unaendelea, na baada ya kukamilika uchunguzi tutamfikisha mahakamani. Tulipokwenda kwenye upekuzi wake tukamkuta akiwa na hii shehena ya mihuri, lakini sambamba na hilo pia tulimkuta na kakompyuta kadogo ambako anafanyia huu. Huyu bwana awali aliwahi kufanya kazi bima. Baada ya kuachishwa bima akarudi sasa akawa anatengeneza hii mihuri na kuuzia wale watu ambao sio waaminifu. Lakini zaidi ya kuwauzia pia na yeye mwenyewe anafanya kutengeneza kugushi dokumenti mbalimbali. Na hivi sasa hizi kuna baadhi ya dokumenti tumekamata nazo ambazo amezigushi.